Online TV.
Aliomba kwenda Ngorongoro, alilazimisha kwenda Ngorongoro akafanya mkutano, lakini kule Ngorongoro bado kuna mvutano baina ya serikali na wale wa Masai, na serikali haiendeshwi kwa utashi wa kikundi cha watu wachache. Serikali zote duniani tumeona, hata serikali ya Marekani ilipokuwa inataka kwenda kupambana na Iraki, watoto wengi, vijana wengi wa jeshi la Iraq, wakati ule rais wake alikuwa ni George W. Bush, walikataa wazazi, wakaandamana utupu wa mnyama mpaka State House, lakini kwa maslahi ya nchi Bush alisema watakwenda tu. Kwa maslahi ya nchi alisema watakwenda tu, na wengi walikwenda na wengine walikufa, walichinjwa, lakini Bush akasema siwezi kutoa jeshi, watakwenda hata wakaishe wote. Huu ndio uzalendo. Hii kuonesha kwamba serikali huwa haiendeshwi na kikundi cha watu wachache, hata kama kweli watakuwa wanajua hili tunalofanyiwa silo, lakini serikali huwa ina maamuzi yake yenye maslahi mapana. Tukirudi nyuma, kipindi cha vita ya Idi Amini na Tanzania, yani Uganda na Tanzania, kuna watu walitoa mabasi, basi mtu anatoa amelinunua kwa mamilioni ya shilingi, anatoa basi, askari wakapanda na ile basi, mengine hayakurudi, mengine yalirudi yameshachoka, na wengine walitoa mifugo yao, na umaskini wa baadhi ya watu ulianzia pale, wakaambiwa asanteni kwa kazi ya nchi, kwa uzalendo. Kuna watu wamekwenda Uganda kupigana, wamepata vilema vya maisha na wengine wamepoteza maisha, na waliokufa wakawa wamekufa, walemavu wakawa walemavu, lakini mwisho wake hakuna walichopata, wakaambiwa asanteni kwa uzalendo. Na ni kweli ulikuwa ni uzalendo wa hali ya juu, ni uzalendo wa hali ya juu. Kama watu walikubali kutoa uhai wao, kutoa mali zao, wakasacrifice kwa ajili ya kulipigania taifa. Leo itakuwaje hao Wamasai wanaoambiwa waondoke lile eneo kwa ajili ya uzalendo, kwa ajili ya taifa, wao wanaona kama vile wanaonewa sana, kama vile si haki yao, kama vile hawakustahili kuambiwa wao. Kama sio wao aliotakiwa kufanyiwa vile ni nani sasa? Watuonyeshe, sababu serikali na malengo yake. Sasa mimi nimeanza kupata wasiwasi kwa Tundu Lissu, inawezekana yale matatizo yaliyomkuta kidogo yamempunguza uwezo wa kufikiri, kwa sababu ndugu zangu wa Tanzania, haiwezekani wewe kama kiongozi, makamu mwenyekiti wa Chadema, makamu mwenyekiti taifa wa Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo, ambacho kimekuwa kikijisifu kina watu makini, askari anakueleza kwa utaratibu tu kwamba bwana, uko unakokwenda siko kwa usalama wako, kwa usalama wa nchi na kwa usalama wa mambo mengine, si tunaziba njia, wewe rudi. Makamu mwenyekiti, yani unaonyesha unafanya vitendo vya kihuni kabisa, unakaa chini barabarani, unanyosha na miguu, unasema mimi siondoki, tunafunga barabara. Hivi jamani, kweli duniani kuna serikali dhaifu ya namna hii? Na niseme kwamba nimeshangazwa, nataka nimwambie Tundu Lissu, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake duniani, haipo, na hakuna dola dhaifu kwa watu inaowalinda. Kwa hiyo nataka nizungumze ili kwa upana na watu waelewe kwamba Tundu Lissu anaonekana si mwanasiasa, ila Tundu Lissu ni mwanaharakati, kwa sababu kama wanasiasa vipo vyama vingi sana vya upinzani vingi sana, kuna Chadema, kuna NCCR Mageuzi, kuna TLP, kuna CUF, kuna sijui Wazalendo, ACT Wazalendo. Mbona hivi vyama vyote havishughuliki namna hii kama anavyoshughulika Tundu Lissu na Chadema yake? Wale watu wamejengewa majumba kama hivyo. Basi hata kuna watu wakati ule wa Nyerere tulihamishwa kwenye vijiji vya ujamaa, eh? Walikuwa wanahitaji wakati wa Mwalimu, sijui kama ulikuwa umepata utambuzi. Tulihama vijiji vya ujamaa, kuna watu walitupwa kule Zugumlole, kuna watu waliliwa na simba. Hawakupinga kwa sababu serikali imeamua hivi. Mtu angesema kwamba mimi Nyerere sitoki, mimi maisha yangu hapa hapa tu, piga ua sitoki, ingekuwa nchi leo hii.
Lakini watu waliamua kuondoka kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hata watu wa Ngorongoro, msidanganye watu kwamba sijui Mwarabu kauziwa, sijui nani kauziwa. Hapana, ni maneno ya uongo na ni propaganda. Lile eneo ni eneo salama, serikali ina mikakati yake na ina mantiki yake kubwa, na ndio maana serikali imewaambia wale Wamasai waondoke, imewatayarishia makazi tena mazuri tena bora kabisa, na imewajengea nyumba. Kwa hiyo nimekutana waandishi kulizungumza hili. Jambo la pili, ajue kwamba kwanza aishukuru sana dola. Mimi hapa ni mhubiri, huwa nahubiri dini. Kuna kipindi nilikwenda mkoa mmoja, na hata hapa Dar es Salaam nimeshawahi kuhubiri, hata Arusha hapo nimeshawahi kuhubiri. Wakati ule mabomu yanapigwa pigwa Arusha, nilikuwa nimeshalipia gharama zote, nimelipia wasaidizi wangu hoteli zaidi ya milioni 5 hoteli waliokuwa wamekaa kwa siku. Nilikuwa nalipa hoteli peke yake, wasaidizi wangu na watu waliokuwa nao na mimi mwenyewe, chakula na kila kitu. Kwa siku moja nilikuwa nalipa karibuni milioni 1 wakati ule. Tumetangaza mkutano na tayari watu wanajua vipeperushi, gharama za magari, na aliyenipa kibali ni polisi, lakini wallahi baadaye aliniita polisi OCD akaniita wakati huo, nakumbuka alikuwa RPC ni mzee Sabas, akanambia, Mr. Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, tunakuomba radhi kutokana na intelligence yetu imetuambia, tumeona kwamba unaweza ukapata matatizo makubwa kuendelea na mkutano wa dini, kwa hiyo funga mkutano. Nikajaribu kuvutana, nikamwambia mheshimiwa, mimi nimeshagaramia. Akaniambia ndio dini na ndio nchi ilivyo, hiyo pesa uliyogharamia fanya kuwa umetoa sadaka, lakini usalama wako na wa watu utakaowaita pale ni mdogo. Kwa sasa hivi Arusha mikusanyiko kidogo tuisitishe. Baadaye akaniita kamanda Sabasi akaniambia hapana, usifanye Mwaipopo, hatukukatazi kwa lengo baya, sio hatutaki Uislamu utangaza, lakini tunaangalia kwanza usalama wako na wa watu wako. Mimi nikaona kweli maneno anasema RPC ni mazuri, na OCD alikuwa ni yule Mluto yule, watapata tabu sana, ndio tulikuwa naye Arusha, na yeye ndio alishiriki kwenye kikao hicho. Mimi nikaona huu ni ustaarabu tu, nikaamua kuachia. Sasa na mimi ningegoma nikalala barabarani, nikaanza kunyosha miguu barabarani, hivi ingekuwa ni nchi kweli? Kwa hiyo hapa ndio mwanzo tunapata kwamba Chadema sio wanasiasa, na kama kweli Chadema ni wanasiasa, kwa nini wamekuwa kila mgogoro ukitokea baina ya serikali na watu wake, Chadema inakuwa ndio chama cha kwanza kulazimisha kwenda lile eneo la mgogoro ili kutengeneza maneno ya kuitengenezea serikali? Ili naomba mlijua Tanzania, kulikuwa na mgogoro wa bandari, Chadema imeusimamia mgogoro huu. Chadema imeusimamia mgogoro wa bandari, utafikiri mwanaume kanyang'anywa mke. Kwa sababu mtu kinyang'anywa mke utasema mpaka povu linakutoka mdomoni, ni haki yako. Sasa ndivyo Chadema ilivyosimama. Hili jambo limepita. Tulianza na katiba, Chadema imeng'ang'ania katiba, utafikiri inatetea labda msaafu umechanwa au Biblia imechanwa, kumbe katiba tu ya wanadamu. Oh, katiba mbovu! Jamani, chukueni mfano wa Kenya hao hapo. Kwa Afrika Mashariki hakuna watu wenye katiba nzuri kama Kenya, lakini watu wajue maisha ya wanadamu yatengenezwa na katiba, yanatengenezwa na utashi wa watawala. Kama watu wanaokengeuka msaafu, wanakengeuka Biblia, itakuwa kukengeuka katiba. Watu walijue hilo. Katiba ya Kenya ni nzuri, lakini ndeni Kenya mkaone, Wakenya wote meno nje. Ilifikia kilo ya sembe.